Mimi naomba Watanzania tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa tuache hizi kelele na mbambamba za haturuhusi kusema, haturuhusi sijui nini. Tuelekeze akili zetu kufanya innovation na creativity ya kulijenga taifa letu. Na mimi ni wasihi wanawake, tujifunze kutoka kwa mwamba huyu wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Tusilielie. Mungu akawaambia watu fulani, taifa moja, ninawapeleka nyi vitani, sio kwamba siwapendi, nawapeleka vitani ili mkajifunze vita. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake ukitukanwa, mwambie yes, hapa ndio kwenyewe unafundishwa vita ya kupambana. Usipoenda vitani utakuwa huwezi kupigana, na majibu huwa yapo. Mimi naweza nikatolea mfano, nilitukanwa Iringa pale, nikaambiwa Jesca Msambatavangu huyo mnamchagua mbunge hana mume. Nikajibu tu jukwani, wewe unayelalamika kwamba sina mume ndio mwanaume, katoe posa kama tukio ya CCM, njoo unioe, vinginevyo utakuwa una matatizo ya kiume. Tusilie, mama ameshaonyesha njia. Mwamba wa awamu ya sita, unalilia nini? Simama, tumepata fursa sawa. Wanawake tusimame, twende tukagombee, tuitetee nchi yetu. Na tunamuona mama ndiye rais aliyesema natoa mamlaka yangu ya tume ya kuteua sijui wajumbe wa tume, na yatoa napeleka kwenye kamati. Si amepeleka? Si mambo mazuri? Watu wanaandamana, situmii nguvu, natumia akili. Ndio maana Biblia ikasema ishi na mwanamke kwa akili, kwa sababu mwanamke ni very intelligent, anatumia akili. Wanaandamana, peleka ambulance, peleka polisi au wasindikize, watafanya nini? Hata sisi mama siku ile amebeba kanga, ameingia kwenye ule ukumbi anacheza, nikasema jamani, yule ni mama ana kanga ya chama kile. He, yani mimi alinifundisha kitu kipya sana. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru. Akaingia akatoka salama. Wewe unaogopa nini? Huyo aliyekusema utanyofoka ngozi. Hizi nchi tunasema hizi nchi hizi ambazo tunawasifia, mtu huruhusiwi kupiga kura hiyo miaka hiyo sasa mpaka miaka ya 60 60, huruhusiwi kupiga kura kama hujui kusoma na kuandika, wala huruhusiwi kupelekwa na mwenzio kupigia kura. Na kama huwezi kutoa kiapo kwa mdomo, huruhusiwi kupiga kura. Sasa kama mtu ni kiziwi, labda ana uziwi, ulemavu, inakuwaje? Na sisi tunataka tuambie jamani, msitupeleke mputa. Sisi taifa hili ni changa, lina miaka 62, nyinyi mna miaka 200, mtusubirishe kidogo, tunajipanga. After all, we are well off kuliko nyinyi mlivyokuwa. Mheshimiwa Spika, mimi niseme sasa, kama tulikuwa haya mambo yatatukuta kule nyuma. Kule nyuma watu walileta vurugu kwenye katiba mpya, wakafikiri kuna mtu anamkomesha. Lakini ile katiba mpya mimi nilivyoiona ilipendekeza hata tume hiyo huru aliyosema. After all, hii tume ni huru kwa sababu hiyo ibara ya 74 kipengele cha 7 inasema tume hiyo itakuwa huru. Kwenye katiba iko mgombea binafsi aliruhusiwa. Haya mambo yote ambayo tunafanyia amendment yaliruhusiwa, lakini watu wakajizima data, wakabaki airplane mode, wakajifanya wanatoka. Leo tena watusumbua, turudi kwenye mambo yale yale. Sasa hivi hamna kubaki kindege, mtu ajifungue data. Tuunge mkono hii hoja, tupitishe nchi yetu. Tuna mambo ya maana ya kufanya kuliko maandamano ambayo tunafanya kila siku. Na mimi nataka niseme, Daktari Samia Suluhu Hassan tutamsemea, tutamtetea popote, na Mungu atusaidie. Wanawake sikilizeni niwaambie, watu wa taifa fulani wakamwambia Mfalme Daudi, wewe ni mfalme wetu. Alikwenda kwenye vita akanusurika kufa. Alivyorudi, walipopata ile asidi, ile habari, wakasema wewe ni mfalme wetu, hatutaruhusu tena uongozane na sisi kwenye vita, ili hiyo taa isije ikazima, halafu wote tukazima taifa zima. Wanawake tunataka tutoke na kauli moja, sisi lazima tumtetee Mama Samia ili ile taa isije ikazima ya wanawake kwenye taifa letu. Na mimi niwaombe wanaume, mnapomuongelea Mama Samia, muongelee kama binti yako wa kike, muongelee kama mama yako mzazi, Muongelee kama your baby ambaye unataka kumuoa, sio yule ambaye mmetengana vyumba. Taa hiyo ikizima, mmezima ndoto za binti zenu. Taa hiyo ikizima, mmezima ndoto za mama zenu. Taa hiyo ikizima, tumezima ndoto za wanawake wa Tanzania. Na Afrika inataka kujifunza kutoka Tanzania. Jamani, na hatumpi sifa za bure, kasema Mwakagenda. Kura sio namba, kura ni uwezo na umahiri. Wale miamba sita walifanya mambo mema, lakini hili waliogopa kuligusa. Mwanamke ameligusa, na tunakwenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa maneno haya niwaombe Watanzania tuache ushabiki. Sisi ni Watanzania, wala tusijidhalilishe. Mungu anatupenda. Nchi hii imekuwa ya ahadi siku zote, imepokea watu wanaopata shida kwenye nchi zao. Tumekuwa wa kwanza kupigania uhuru upande wa Southern SADC. Sisi ndio tumeongoza mapambano, tuliwasaidia hata South Africa, no matter economically wako mbali, lakini tulishirikiana, na ndio chama kimebakia chama ambacho hatusemi kama ni vipi, lakini ndicho kilichozaa na vyama vingine vyote. Kwa hiyo sisi ni nchi makini, tuko strategically, spiritually, physically and mentally. Kwa hiyo tusijidhalilishe, Watanzania tupambane, twende na hoja zetu. Tunapitisha mswada huu kwa nia njema, miswada mitatu, ili muwe huru kugombea, kuchagua wagombea mnaowapenda. Mliambiwa kwamba mtu anapita bila kupingwa, mpati fursa ya kuchagua. Sasa mnakwenda kupata fursa. Akipita peke yake, mpeni kura za ndio au hapana, halafu ataonekana kama mnamhitaji. Lakini tumewapa fursa.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Nimalizie
Kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie moja tu. Naomba tuaminiane, tupendane, tuheshimiane. Hakuna mtu mwingine atakuja kuijenga nchi yetu. Leo humwamini jaji wa mahakama ya rufani, leo humwamini mkurugenzi. Hivi nyinyi wanaume, sasa hii nchi ataongoza nani? Tukakodi wakurugenzi, tukodi majaji wakuja kutuongoza, na nyie mpo na mmesoma? Haiwezekani. Huwezi kusema wakurugenzi wote wabaya, majaji hawafai, wako presidential feature. Kivipi? Nyinyi ndio nyinyi, nchi hii mmepewa kurithi. Tutatumia majaji wetu, wasomi wetu kwa ajili ya mambo yetu, kama ambavyo tukipata shida wanatusaidia. Tutatumia wakurugenzi kama ambavyo wanasimama maafisa nini waandamizi, kama wanavyosimama vituo vya afya wanasimamia ujenzi wa shule wanasimamia. Leo unashindwa kumwamini kulinda kura kivipi?
Asante sana mheshimiwa Jesca.
Asante. Neno maneno. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa Tanzania, tufike mahali na sisi tuungane na Mheshimiwa Rais kwenye nia zake za 4R, tufanye rebuilding ya taifa letu. Hili ndilo taifa Mungu alilotupa, hatuna taifa lingine.